Januari imeanza na vitu vingi sana. Moja kati ya stori kubwa sasa hivi kwenye mitandao na vyombo mbalimbali vya habari ni swala zima la kisiasa baina ya Mheshimiwa Edward Lowassa kumtembelea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Ikulu kwake siku ya jana. Hiyo ni story ambayo imeleta sura mpya katika ulimwengu wa kisiasa Tanzania, na Chadema nao wametoa matamko mbalimbali the way ambavyo wamemtembelea, na viongozi wengine baadhi wa CCM pia wametoa matamko yao kuhusiana na kitendo kile cha Mheshimiwa Edward Lowassa kutembelea Ikulu ya Mheshimiwa Rais. Jana tuliona posti ya Mheshimiwa mbunge wa Chadema ambaye anafahamika kama Tundu Lissu, ambaye kwa sasa yupo nje ya nchi kwa matibabu zaidi mara baada ya kupigwa risasi. Unakumbuka hilo tukio. So leo kuna posti mpya ya Mheshimiwa Freeman Mbowe kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameposti posti mbili mpaka sasa. So mimi nitakusomea sehemu ya kwanza ya Mheshimiwa Freeman Mbowe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambaye yeye aliposti na kuandika sehemu ya kwanza: kauli iliyotolewa na Mheshimiwa Lowassa katika ziara yake ya Ikulu jana, kwa alichokizungumza pale, ule sio msimamo wa chama. Sisi kama chama tunafanya maamuzi kupitia vikao na tunatoa maamuzi ya pamoja baada ya kutafakari na kujadili kwa upana wake kuhusu jambo lenyewe. Katika siku za karibuni tumekuwa na malalamiko mengi sana dhidi ya rais na serikali yake. Tumeona namna ambavyo rais anaminya demokrasia katika taifa. Tumeona namna ambavyo rais ananyima uhuru wa bunge. Tunaona namna ambavyo rais anamnyima hata uhuru wa mahakama. Tunaona jinsi tume ya uchunguzi na vyombo vya ulinzi vinavyosaidia kuchafua chaguzi mbalimbali za marudio. Tunaona jinsi zoezi haramu kujaribu kuwarubuni viongozi mbalimbali, hasa wawakilishi na wananchi, hasa upinzani, ilivyofanyika. Tunaona uchumi wa nchi unadidimia, waandishi wa habari wanapotezwa, uhuru wa vyombo vya habari unazidi kupotea, uhuru wa watu kutoa mawazo unazidi kudidimia. Katika mazingira hayo ya uchumi kumonyoka na maisha ya watu kuzidi kuwa magumu, tunashindwa kujua unapata wapi ujasiri wowote ule wa kuweza kusifu serikali ya awamu ya tano ambayo ni ya Rais Magufuli. Huu sio msimamo wetu wa chama. Siyasemi haya kubishana na kauli alizozitoa Mheshimiwa Lowassa. Pengine yeye anazo takwimu zake tofauti ambazo tunazijua, kwa sababu amezungumzia kuhusu ajira lakini hakusema kutolewa kwa ajira ngapi, amehoji. Japo imelinganishwa na ujenzi wa reli ya kati unaweza ukaongeza ajira. Naona kuna tatizo kubwa la ajira katika nchi na kuna ongezeko kubwa la vijana wengi ambao hawana ajira. Tunatambua wanamaliza shule hawapati ajira, lakini vile vile kuna makampuni yanafungwa, biashara zinafungwa, benki zinaendelea kufungwa na nafasi nyingi za ajira zinapotea. Inaendelea posti inayofuata. Hiyo ni posti ya kwanza ya Mheshimiwa Mbowe, Freeman Mbowe, na ameposti hao ambayo ameyazungumza hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hakusita kuendelea sehemu ya pili kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameandika sehemu ya pili na kaanza kwa kusema, na sio kila tamko linalotolewa na mwanachama au kiongozi wa Chadema mahali popote ni tamko rasmi la chama. Nisikitike tu kwamba sisi tuna kilio kikubwa. Utakumbuka kwamba tunaendelea kumtibu Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye alishambuliwa na risasi. Unashindwa kupata ujasiri wowote kiongozi wa Chadema kweli, kiongozi wa Chadema kweli unamsifia Magufuli wakati tunauguza watu. Msaidizi wangu Ben Saanane amepotea, viongozi wetu wameuawa, wengine wamefungwa, wabunge wanafukuzwa bungeni, wakina Esther Bulaya, Halima Mdee, kwa mashtaka ambayo ni ya kubambikiza ambayo hayafuati kanuni za bunge. Mimi kama kiongozi mkuu wa chama nasema huo sio msimamo wa Chadema. Kuhama watu kutoka chama kimoja kwenda chama kingine haijawa jambo geni kwenye siasa za Tanzania. Kazi ya kujenga upinzani katika taifa letu sio tukio la siku moja, ni mchakato wa muda mrefu, lazima ipite vipindi mbalimbali ambapo linafanya mchujo wa asili na kubakiza watu wachache ambao watasonga mbele, wataleta uhuru wa kweli, maendeleo ya kweli na haki zote za kidemokrasia katika taifa. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Freeman Mbowe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bado tunaendelea kufuatilia posti mbalimbali za viongozi wa Chadema, posti mbalimbali za viongozi wa CCM kulingana na tukio la Mheshimiwa Edward Lowassa kumtembelea Rais John Pombe Magufuli kwenye ikulu yake siku ya jana tarehe 9 Januari 2018. Mimi naitwa Wilson Makangale na hii ni Makangale TV. Instagram natumia Makangale moja. Inawezekana uko Dodoma na unahitaji nyumba, shamba, gari, kununua, kuuza, kupanga ama chochote kile unachokihitaji Dodoma Tanzania, basi mimi nasimama kama dalali wako na unaweza kunicheck kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0652521492 ama ni follow Instagram natumia Makangale moja.